Honorable Ruto, narudi kwako. Si pepo imenileta kwako kukuongelea kila mara. Mimi nakwambianga, nataka nikwambie ukweli. At least hata wewe ukae ukijua ukweli ni mzuri kuliko uongo na ukora. By God grace, ulitumia jina ya Mungu. By God grace, I am president today and I did not become president to fill up the position or earn the salary. That's not why I am president. We must change our country. Kutoka tupige kura mpaka saa hii, Ruto, nataka kuuliza, kuna mahali kuna mwanya tu umeshabadilisha kidogo. Unatumia aje jina ya Mungu kudanganya Wakenya? Unatumiaje jina ya Mungu kudanganya watu wazima? Ruto, kutoka kitambo nasemanga we inji ilikushinda. Na vile ulichukua tu 10 years ukiwa debut, ungeachana na hii kitu. Ungeachia wenyewe waendelee naye. Hiyo jina unatumia ya Mungu, mimi naomba siku moja penye utakuwa umekaa na kwa kiti yenye utakuwa umekaa, hata pale kama ni pale State House, ile State House hata iboromoke tu na wewe na familia yako ikufinyie pale. Jua kuna vile unatumia jina ya Mungu kila siku, kutumia jina ya Mungu kutuambia wewe ulikuja kutengeneza Kenya. Baada ya kutengeneza Kenya wewe ni kukopa. Kutengeneza Kenya ni kukopa. Hata maombi tuliomba tu tulikuwa nimejua hata Kenya umeshaiuza. Sasa hivi unakuja kutuambia ati wewe ulikuja kutengeneza Kenya. Si mshahara unalipwa? Mbona usikatae hiyo mshahara? Hata ungekataa mshahara basi tukuamini. Tujue wewe tu unajaribu kusaidia wake. Lakini kukicha madeni, kukicha madeni, kukicha ni visanga, kukicha ni hii. Pesa ndio hizo zimekulwa, zimekulwa, zimekulwa mpaka saa hii hata Kenya sisi wenyewe vijana kutafuta kazi, wakitafuta kazi, wanatembea wanatafuta kazi, kazi wapati. Na unasema unabadilisha Kenya. Ulikuja kubadilisha Kenya. Hakuna Kenya yenye ulikuja kubadilisha. Wewe ulikuja kuharibu Kenya. Na tunamjua. Na mimi nasema vizuri. Vile ulicheza game yako, mzee aende asimamie ile, ndio tunaomba 2027 tukutoe kwa hiyo kiti. Na hata kama utaiba, hiyo utatoka. So usiombe jina, usiombe Mungu na vituko zenye unafanya. Juu kitu unasema kitu ya uongo. Na nikiongeza kwa hiyo, wewe saa hii unasema wapunguze budget. Na mimi nikikuuliza ndio usikope pesa, Kenya isiendelee kukopa deni. Ni ngapi umekopa kwa saa hii na yenye hujatengenezea kitu? Miradi zote zenye ulikuwa unaenda zilikuwa ni miradi za Uhuru alikuwa anatengeneza. Hizo miradi zote. Sasa hii unakuja leo hii unatuambia ati hufai kukopa. Wale ma-CS wewe ndio uliwaandika.
Urudi.
Punguza wengine waende nyumbani, wameshakula kula. Baki na wachache ndio utakopa hiyo madeni. Madeni gani tena yenye unalia utakopa na unaendelea kukopa? Utamaliza kukaa State House, umetoka umeenda nje. Kama hii walikuonea hii ya US ule Trump alikuonea mbali sana. Ya kupeleka magari nia ukitaka pesa. Walikuonea mbali. Hiyo pesa ingeingia ingekuwa ni deni. So usiite jina ya Mungu, ita jina ingine, lakini usiite jina ya Mungu, kutaja jina ya Mungu kwa ukora. Na unaenda kuomba kwa kanisa, unaenda kuomba nini? Bibi yako ni mkora akiomba, wewe mkora unaomba. Si kwetu kama mtoto wake anafanya vitu zake kwa mitandao za ujinga ujinga. Asanteni.